Wananchi wamefurahi na ushindi wa leo, tumepata pointi tatu muhimu kwenye mchezo mgumu kweli kweli. Tueleze sisi ambao hatukuwa uwanjani tukicheza, mchezo ulikuwa vipi?
Mchezo ulikuwa ni mgumu wenye upinzani, lakini kikubwa tumeweza kupambana na kuweza kufanya vizuri, kuweza kupata pointi tatu ambazo zilikuwa muhimu sana. Kwa hiyo tuna huu ushaisha na tunajiandaa kwa ajili ya mchezo unaokuja dhidi ya Mashujaa. Kikubwa kwanza tunawashukuru mashabiki zetu kwa sapoti kubwa wanayotupa kila siku, lakini tunawaomba waendelee kutusapoti, waendelee kutuombea dua. Tunaamini tutaenda kulitetea taji letu msimu huu.
Baada ya hapa kuna shughuli ya mchezaji mwenzenu Aziz Stefane Ki tarehe 19. Umekuwa best man, nimekuona umependeza sana Dickson Job. Harusi ulivalia nguo ile.
Tunajua mipango ilikuwa mingi nini maandalizi. Kwa hiyo ni muhimu katika kundi kama hili kuweza kusapotiana katika kila hali, na sisi kama wachezaji wenzie tunampongeza na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu akawe na ndoa yenye baraka na amani, na tunawatakia maisha marefu. Kikubwa sisi tupo pamoja na yeye na tutamsupport mpaka hatua ya mwisho.
Na tarehe 19 kuna shughuli nyingine tena, hiyo inaitwa reception hiyo. Tutegemee vipi Job, anatoka staili gani? Miwani mingi, vicheni vingi ama vipi?
Surprise siku hiyo, surprise.
Hiyo ni surprise. Okay. Mbali na hapo, juzi umeokota bwana Dickson Job. Umeokota. Ulivyoenda kuhesabu kile kibunda kilifika shilingi ngapi?
Kibunda kilikuwa kikubwa, lakini tatizo najua wachawi wengi, acha tunyamaze kimya, wachawi wengi ukiwaambia tena na kwa matatizo
Walikuja kina ulipata nafasi ya kugawana na watu?
sana. Mimi waga unajua roho yangu nyeupe, kwa hiyo kama tishu.
Kama tishu.
Kwanza mwanangu yeye nimempa kibunda cha kutosha.
Nani kibwana?
Bwana Msheli, Kibwana alikimbia Msheli.
Msheli alikimbia, alienda, alipata majeraha.
Kibwana sasa kwa na matatizo kidogo, kwa hiyo ila kibunda chake kipo.
Kibunda chake kipo.
Kipo.
Cha Ally Kamwe chezana cha kwangu.
Nyie wote?
Tutapata inshallah.
Uhakika.
Kila la kheri. Bwana huyo ni Ibrahim, I mean Dickson Job. Nipo na kamanda. Kuna clip tumeipost kwenye social networks za Yanga. Kuna movement ulikuwa ukimwambia Job, focus focus, imekomentiwa sana. Nielezee ile moment ilikuwaje?
Kwa sababu mchezo wote ambao umebakia sasa hivi sio mchezo wa kuzebea na sio mchezo wa kusema tunapoteza umakini. Kwa hiyo lazima tuwe makini mwanzo wa mchezo hadi mwisho wa mchezo. Kwa hiyo ni wajibu wangu kuambizana na yeye, tunakuwa tunakumbushana kila matukio au kila moment tunakuwa tunakumbushana.
Bila shaka huu ni ujumbe hata kwa mashabiki wa Yanga, focus inatakiwa iwepo.
Kabisa, bila focus hatuwezi kuwa vizuri. Kwa hiyo lazima tuwe na focus ili tuweze kuwa vizuri, tuweze kumaliza mechi mapema.
Kila la kheri.
Asante sana.
Bana, nimemaliza kuzungumza na wachezaji wetu. Tumezungumza hapa Clement Mzize, Ibrahim Bacca na Dickson Job. Mimi ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni William Harrison Shemoka. Endelea kufuatilia Yanga TV mpaka wakati mwingine. Bye bye.